Ilibidi ikutane weekend Jumamosi na Jumapili kuangalia kama tuna mpango wote mzuri tuutengeneze kwa ajili ya kusafiri na mashabiki wetu kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali. Na jana chini ya mtendaji wetu mkuu Andre Mtine, kila kitu ikawa kimekuwa sorted pale, na hapa anakwenda kuwapa taarifa rasmi sasa ya ambayo uongozi wa Young Africans umeiamua kwenye swali hili la kama tutaondoka na mashabiki kuelekea Rwanda. Jibu ni ndio. Klabu imeandaa mpango wa kusafiri na mashabiki kutokea hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Na mpango huu tumeugawa namna hii. Tutakuwa na jeshi la kwanza ambao litasafiri juu. Hii ni jeshi la technical staff na players, watasafiri kwa njia ya anga. Jeshi la wananchi linalopita chini litaongozwa na viongozi huko. Sio kama mmeelewa hapo. Tuna majeshi mawili. Tunataka tukaiteke Rwanda ile juu chini. Kwa juu Master Gamondi ataondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi na players juu kule. Alafu jeshi la ardhini huku viongozi wa Young Africans tutaungana na mashabiki wetu kusafiri kutoka nao hapa na mikoa jirani kuingia Kigali, Rwanda kwa ajili ya huo mchezo. Tumefanya tathmini yetu vizuri kabisa na tunaamini bila shaka yoyote ile sisi Yanga tunakwenda kuweka rekodi kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini ikasafirisha mashabiki wengi kweli kweli kwenda kwenye nchi jirani ambako tunacheza mchezo dhidi ya timu ya huko mwenyeji. Tutaweka rekodi hiyo na tutaweka rekodi ya kuujaza huo uwanja. Sisi Yanga wa Tanzania tunakwenda kuujaza mechi ya ugenini kwenye Champions League. Hii rekodi itaandikwa na hatuna mashaka hata kidogo. Na hapa niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, wa kuiweka hii rekodi ni sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tutoke hapa Tanzania tukaivamie Kigali Rwanda, tukaipeperushe bendera ya Young Africans pale, tukajaze ule uwanja, Mwarabu ahisi kwamba alijichanganya, kwa sababu kuna kujichanganya kwa kuwaza. Sasa tukamchanganye kwa vitendo, kwamba wakati wanachagua Kigali Rwanda ndo uwe uwanja wa nyumbani pale tucheze mechi nao, wanatakiwa wapate ujumbe, mlichagua kwenye ngome ya Young Africans. Hapa Yanga tutajaza, na inshallah na waamini sana mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kuijaza Kigali, na hii itakuwa historia. Mnaonaga Waarabu wakisafiri wakija hapa kidogo kikundi cha watu kama 50 hivi 70 70, sisi tunakwenda kuujaza uwanja wa ugenini. Hili wala hatuna shaka, kwa idadi ya watu ambao wanaitaka hii safari, kwa fan base ambao tuko nayo Kigali Rwanda, sababu kuna mashabiki wa Yanga ambao tutaondoka nao hapa, alafu kuna mashabiki wa Yanga ambao wapo Kigali Rwanda. Mimi mwenyewe jana baada ya kuposti posti kidogo pale DM kumechangamka. Naulizwa pale, unakuja lini? Msemaji, tukuandalie mapokezi. Kwa hiyo tutapokewa Rwanda. Sasa tunaondokaje hapa Dar es Salaam? Jeshi la juu nimemwambia linaondoka tarehe 14. Same day jeshi la ardhini pia itachomoka hapa Dar es Salaam. Kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali. Tarehe 14 pia msafara wa mashabiki wa Young Africans ukiwa na viongozi wa Yanga utaanza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali Rwanda. Msafara huu kwa kuwa tunatumia njia ya ardhi, tutaondoka hapa saa 11 kamili alfajiri hapa Dar es Salaam. Alafu msafara huu utakwenda kulala pale Kahama. Ukishalala Kahama, msafara huu inshallah kesho yake asubuhi pale ni masaa machache pale tunatoboa tunaingia Kigali Rwanda.